Lile tamasha kubwa ambalo tuliahidiwa na CCM kupitia kwa Humphrey Polepole ndio leo limefanyika hapa, na kama ambavyo unaona nyuma yangu tamasha limetaradadi kweli kweli. Mashabiki wengi wako hapa na wasanii mbalimbali wamefika hapa, lakini pia wana CCM wako hapa pia wakija kutazama wapendwa wao, wasanii wao ambao wanawapenda, na wasanii wako hapa kuja kuzungumza ama kutoa burudani kwa mashabiki wao ambao wanawapenda kweli kweli. Sisi Daily News Digital tuko hapa na tutazungumza na wasanii ambao wamefika hapa ili kusikia kwanza mtazamo wao ni nini, lakini pia nini ambacho wanakitegemea kuelekea katika uchaguzi mkuu ambao utafuata tu siku chache ambazo zinafuata hapo mbele. Mimi naitwa Tagato James Tagato na hii ni Daily News Digital. Hakikisha unaendelea kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Facebook, Twitter pamoja na Instagram, lakini pia kwenye website zetu ile ya Habari Leo, Sport Leo pamoja na Daily News.
Tukio la leo la kihistoria kusema kweli halijapata kutokea, na mara nyingi tunapofanya kampeni huwa hatufanyi matamasha kama hivi ya kujiangalia kampeni za nyuma, si unajua tunashtukia tu tuko kwenye kampeni, msanii huyu kenda, msanii huyu kenda. Lakini hili tukio limekuja baada ya sisi wasanii kujitolea sisi wenyewe binafsi, tukafanya nyimbo zetu, tukaingia studio, tukatengeneza nyimbo, tukazipeleka Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kasema tuko pamoja na wasanii wetu, kwa hiyo itabidi tukutane, tujadiliane, tukae, tubadilishane mawazo. Ndio hii tulikutana Serena, tukafanya kikao kizuri, tukaambizana, tukapanga ratiba. Leo tumekuja hapa kwa ajili ya tamasha hili. Nafikiri siku ya ufunguzi pia kutakuwa na kama tamasha kama hili. Mchango wa wasanii ni mzuri kwa sababu unajua watu sasa hivi hawapendi bla bla, watu wanapenda mziki zaidi. Na alafu kama sasa hivi hawa viongozi hawana hata la kutuambia, watuambie nini wakati tunaona wenyewe? Sisi tunataka tuburudike, wana CCM, kura tutatia tu.
Tuzungumzie tukio sasa hili, tamasha kubwa kabisa CCM wameliandaa na wasanii wote wanakutana na wananchi ambao wanawapenda, wapenzi wao, mashabiki wao wako hapa. Wewe ukiwa kama msanii unaitumiaje fursa kama hii, lakini pia una neno gani kwa mashabiki wako?
Neno la kwanza kwamba kwanza ni kuwaambia kwamba tunaelekea kwenye uchaguzi na vijana, mimi ni balozi wa vijana. Vijana ni taifa kubwa, vijana ni tegemeo la dunia, vijana ndo wakazi ambao wako kwa asilimia nyingi zaidi duniani. Kwa maana hiyo dunia ni ya vijana. Kama dunia ni ya vijana, lazima tuonyeshe mchango wetu kwenye nyakati kama hizi za kwenda kwenye uchaguzi. Ni lazima tushiriki kwenye uchaguzi, kwenye kuchaguliwa na kuchagua, kwa sababu kwenye kuchagua ndiko tunakapopaza sauti yetu kama vijana kuhakikisha kwamba tunapata kiongozi ambaye tunamtaka na ambaye atakuwa ana viashiria vya kutupeleka tunakotaka kufika.
Neno lako sasa kwa wasanii wenzako kutumia matamasha kama haya, pengine unafikiri ni nini? Kwa sababu imekuwa ikionekana kwamba tukiwa tunakaribia uchaguzi wasanii mnatumika sana kwenye kampeni, lakini baada ya hapo mnaonekana kama, kwa sababu mna vilio vingi, mna haki zenu, mlikuwa mnalilia masuala ya COSOTA na nini, lakini una neno gani sasa kwa wasanii kutumia jukwaa kama hili na majukwaa ya uchaguzi kama haya?
Kwanza na sisi kama wasanii tuna ajenda zetu na baadhi ya vikao ambavyo tumeshakaa, tumeshaanza kuwasilisha ajenda zetu. Tunazo ajenda zetu na hizi ni platform nzuri kwa sababu unapokaa karibu na serikali maana yake ni kwamba hata ajenda zako ni rahisi kuzipenyeza na zikasikilizwa. Ninadhani tumeanza vizuri na serikali hapa mwishoni hapa mwezi uliopita nadhani tumeanza taratibu za awali na COSOTA tayari imeshahamishwa kutoka Wizara ya Viwanda na kwenda Wizara ya Habari. Maana yake hiyo ni hatua mojawapo ya kuelekea katika mafanikio. Kwa hiyo iko michakato ambayo ujumuifu wetu unasaidia pia kwenye kazi zetu.
Asante sana Kala Jeremiah.
Asante sana.
Hayo ndio yale ambayo umeyasikia kutoka kwa wasanii mbalimbali ambao tumezungumza nao hapa, ambao wamefika kutoa burudani katika uwanja wa Uhuru hapa. Mimi naitwa Tagato James Tagato, na mpaka sasa sina la ziada. Endelea kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Facebook, Twitter pamoja na Instagram, lakini pia kwenye website zetu ile ya Habari Leo, Sport Leo pamoja na Daily News. Lakini naendelea kukusimu Tanzania mwenzangu kuendelea kuitunza hii amani ambayo tumeienzi toka enzi za mababu zetu kuelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Mimi naitwa Tagato James Tagato na hii ni Daily News Digital.